Kimsingi wakati tunaingia hapa Njenge, mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya African Lyon ulikuwa unapigwa pale Azam Complex, ulianza majira ya saa 1 jioni, umemalizika na Yanga wamepata ushindi wa goli 3-1.
Yes, na kikubwa kwenye aina hii ya mechi Mkazuzu, tunafahamu issue inakuwa sio matokeo, mara nyingi ni mwalimu kujaribu kuendelea kutafuta muunganiko katika baadhi ya maeneo, kuwapa match fitness baadhi ya wachezaji ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi. Nimeona leo Adeyun amepewa nafasi, lakini kwa bahati mbaya naona amepata majeraha katika mchezo wa leo. Yasin Mustafa alitumika kama mlinzi wa kati kwa dakika za kutosha tu kwenye mchezo wenyewe. Waziri Junior ambaye na yeye wakati msimu unaanza alikuwa anaonekana kustruggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, leo pia niliona akitumika. Yakuba alipata dakika pia za kutosha za kucheza. Kwa hiyo nadhani ni kuendelea kuwapa fitness wachezaji ambao match fitness kwa wale wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini pia kutengeneza muunganiko kwa wale wachezaji ambao tayari wanacheza. Carlinhos pia na yeye baada ya majeraha ya muda mrefu nimeona na yeye alipewa dakika kadhaa za kucheza kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo ni kwa nyakati hizi ni muhimu pia kuendelea kupata aina hii ya mechi za kirafiki, hasa ukizingatia msimu wa ligi ulianza bila kupata muda mzuri wa kufanya pre-season. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mechi nzuri kwa Yanga, lakini pia hata kwa Africa Lyon ilikuwa ni mechi muhimu kwa sababu na wao wameanza ligi daraja la kwanza katika hali ngumu kidogo, hawana matokeo mazuri tangu msimu wa ligi daraja la kwanza umeanza. Kwa hiyo unapopata kipimo kikubwa kama Young Africans, inawezekana kwa kiasi fulani ikasaidia kutengeneza mazingira ya wachezaji kujiamini na kuona kwamba wanaweza kushindana katika level ya ligi daraja la kwanza ambayo wapo.
Umeona Kisinda amefunga goli la kwanza.
Ya Tuisila Kisinda akifunga goli pia. Yakuba nimeona miongoni mwa wale ambao wamefunga. Kuna goli la Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalty pia. Kwa hiyo ni hali ambayo inaendelea kuwapa confidence haswa kwa hawa wachezaji wapya kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa, tukielekea kule mkoani Lindi, chama cha soka mkoani humo leo kimepata viongozi wake wapya ambao watahudumu kwa kipindi kingine cha miaka 4. Sudi Jongo ana taarifa ya uchaguzi huo.
Akizungumza mara baada ya uchaguzi huo, aliyekuwa mgeni rasmi ambaye ni naibu katibu tawala wa mkoa wa Lindi Dr. Bora Haule amewataka viongozi walioteuliwa kuhakikisha wanalipa deni la vyeo hivyo kwa kuboresha maendeleo ya soka mkoani Lindi, huku mkurugenzi wa mashindano kutoka TFF Salum Madadi akitaja kuwa na utaratibu sahihi wa taarifa za matumizi ya fedha, kwani ndiyo chanzo cha migogoro mingi ya vyama vya mpira nchini.
Kwa hiyo hilo ni deni kwenu nyie ambao mmechaguliwa. Soka linahitaji uwekezaji, lakini kuna jambo limeongezwa, kujitoa. Kwa hiyo sasa deni hili kwa nyie mlioteuliwa, tunaomba mkatupeleke kwenye soka la kisasa.
Sasa tumepata chama cha mpira mkoa wa Lindi ambacho sisi kama TFF tunakitrust na nadhani wanaotuunga mkono watakitrust zaidi, kwa maana kuna dalili kubwa ya mmeingia kwenye uongozi sio kwa tamaa ya fedha, bali ni kwa tamaa ya kutaka kutupa maendeleo Wanalindi.
Akiongea kwa niaba ya mwenyekiti wake wa chama cha mpira Hosea Opaje Lugano, makamu mwenyekiti mteule Frank Chonya akataja malengo wanayokwenda kuyatekeleza haraka katika uongozi wao.
Tunataka tuondoke kwenye maneno tuende kwenye vitendo. Na kwenye vitendo, cha kwanza tunaenda kutengeneza mpango mkakati wa miaka 5. Mpango dira yetu ya utendaji wa kazi, sio maamuzi ya mtu. Yatakuwa ni maamuzi shirikishi. Kwamba tutaenda tujadili kama alivyosema mwenyekiti, tutaita mkutano mkuu haraka sana. Lakini mambo ya msingi ambayo hayana namna, moja, nataka tuwe na ofisi ya chama cha mpira miguu mkoa wa Lindi. Lakini mbili ni swala la training, so workshop za waamuzi na makocha. Lakini tutaenda kuimarisha timu ya wanawake.
Limekuwa ni jambo zuri kuona kwamba ufafanuzi umetoka kuhusiana na hili, kwa maana tetesi zilikuwa ni nyingi sana, mengi sana yalikuwa yakizungumzwa, na kwa mashabiki wa Simba tunafahamu namna ambavyo kwa mchango wa chama sidhani kama kuna shabiki ambaye alikuwa anatamani kumuona anaondoka. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni taarifa njema ambayo imeleta nafuu na imeendelea kutengeneza matumaini kwamba bado mikakati yao iko imara na kuona kwamba wanaweza kusonga mbele wakiwa bora zaidi. Jambo jema ni kuona kwamba kiongozi ametoka hadharani na kulifafanua hili ambalo kwa muda sasa nafikiri takriban wiki 3 au wiki 2 hivi kumekuwa kuna mvutano ulikuwa unatokea, na unaona wakati mwingine inatengeneza hofu kwa sababu wanaolisema unaona ni watu ambao ni watumishi wa klabu fulani, unakuta wanaonekana kutoa taarifa zinazoashiria viashiria vya kuna jambo.
Kuna jambo.
Sasa katika hali kama hiyo mashabiki hawawezi kuwa na amani ya moja kwa moja, lakini Inavyotoka taarifa ya namna hii, na niliona mapema leo posti ya moja ya Chama ambayo ilikuwa inatoa ishara kwamba kuna kitu yani kuna kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo ukitazama ile posti ya Chama, ufafanuzi wa kwenye press ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yote yanaweka mambo sawa sasa na kuona kwamba watu wanapaswa kuconcentrate na yanayojiri uwanjani na mashabiki wafanye kazi yao ya kuisupport timu yao ili kuhakikisha mambo yanasonga mbele. Kwa hiyo kwa hili la Chama nadhani ndio tuseme case closed au tunasema
Kwa upande, kwa sababu alikuwa upande wa Simba na wenyewe wamesema, bahati nzuri ni kwamba wamzungumzia mchezaji ambaye walikuwa naye, alikuwa ni wa kwao, kwa wamemzungumzia. Kwa hiyo issue ya tarehe 15 Disemba bado iko pale pale. Kwa sababu hiyo ndo tunaweza tukapata taarifa ya kwamba mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama ingekuwa upande wa pili kwa maana ya Yanga wamemsajili, ilikuwa bado walikuwa hawana nguvu ya kumtangaza moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa bado muda wa kufanya hivyo ulikuwa hujafika. Simba wamekuwa na nguvu hiyo kwa sababu walikuwa ni mchezaji wao, na kama ni kuongeza mkataba ni bado yuko kwao, kwa hiyo sio issue. Japo hata ulimsikia Mo alisema wao walikuwa hawataki hata kulizungumza sasa hivi kwa sababu walikuwa wameweka utaratibu mzuri wa kuwatangaza.
Sio issue wa kuweza kutoa taarifa.
Yes, lakini kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi wakabidi wamtangaze. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wameongeza mkataba na hivyo tunasubiri dirisha la usajili linafunguliwa Disemba 15 pale nafikiri tutasikia taarifa nyingine, kwa sababu aliulizwa hata kuhusiana na Mukoko kwenda Simba, akasema kiukweli, akasema kwa sababu jana tuliona bodi ilikuwa imekaa ya wakurugenzi wa Simba, wakasema hata hilo hatujalijadili, lakini kuna mapendekezo ya kocha, yeye ndo atapendekeza mchezaji gani anaweza kafaa, basi sisi tutalifanyia kazi.
Ya, na ukitazama nimesikia hapo taarifa ya Gelson Fraga rasmi kuwa wataachana naye kwa sababu ya majeraha, Wanahitaji kiungo mwingine ambaye anaweza kuwa replacement yake.
Ya muda mrefu. Yes.
Kwa hiyo bado kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti
Inawezekana anahusika yule aliyekuwa anatajwa,
inawezekana, kwa sababu bado ni ile ile.
aliondoka ndo nafasi ile ile.
Kwa hiyo uwezekano huo upo, lakini pia kitu kingine Mkazuzu, Chama ameongeza mkataba, lakini nataka kusema kwamba sifikiri kama imefunga milango ya uwezekano wa kwenda kwenye klabu nyingine, kwa sababu mchezaji ananunuliwa, manake una uwezo wa kupanda dau
Yes. Yes. Yani haizuii, sio kwamba ndo maisha yake ndo pale.
kwamba ndo imeisha tena, hapana.
Unaweza mkataba umeweka ili kuongeza thamani yako, na watu wakafika bei wakamnunua na akahamia timu nyingine
Kwambia huu tunauvunja, anakuja upande mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini jambo jema ni kuona taarifa zilizo rasmi sasa zinawekwa hadharani kuliko kuendelea kuishi na zile tetesi.
kwa kuhisi. Sawa, Mo kazungumza mengi, bado tupo naye
Kutamka jambo, mi naona kwamba sitawatendea haki vyombo vya dola, au nitakuwa natoa dira yangu mimi binafsi ambayo
na amefunga hivyo. Nafikiri kwa kiasi kikubwa wana Simba watakuwa wamemwelewa mwenyekiti wa bodi kazungumza hayo na mengine, tunasubiri tuone huko itakuwaje upande wa pili na vitu kama hivyo.